Kijamii. Tunashukuru. Bwana awabariki sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Kwa hivyo ninashukuru, nasema ni asante kwa kupata muda kuwa hapa tena jioni ya leo. Nyinyi ni watu wa nguvu na wa baraka sana. Asanteni sana na nimefurahi tena kuwaona. Niruhusu tusome andiko halafu ndio tutaendelea. Kitabu cha Genesis au Mwanzo 12 mstari wake ni wa kwanza. Kitabu kile ni cha Genesis 12 verse number 1. Mwanzo 12 mstari wake ni wa kwanza. Maandiko inasema hivi kwa lugha ya Kiswahili: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako, jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kulibariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Naam, nitawabariki wakubarikio, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaondoka kama Bwana alivyomwamuru, Ruth akaenda pamoja naye. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya andiko hilo. Ni asante kwa sababu ninaamini kwamba litatubariki, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kama vile nimekwisha kuwaambia, karibuni sana na asante, licha ya baridi na mvua nyingi, ya kwamba we umeshinda hayo majaribu kidogo. Na vile nimesema, mvua inaweza kuwa pia shetani kwako, na pia mvua inaweza kuwa baraka ya Mungu kwako. Sisi ambao tunaona mvua, tunaona baraka ya Mungu. Na wakati mvua inakuwa ni kizuishi, inakuwa ni shetani kwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nitaongea na wewe na dakika chache, na hata yule ambaye unanifuata pale kwa mtandao, kusema kwamba jina lako litajulikana. Say amen. Jina lako litajulikana. Yaani ndio mada yetu kwa ufupi, kwamba jina lako litajulikana. Jina lako litajulikana hapa duniani, na pia litajulikana mbinguni, na pia litajulikana kila mahali. Yaani kuna watu ambao hawataki jina lako lijulikane. Kuna watu ambao wanazika jina lako. Kuna watu ambao wanakufukia chini ili usipate kuonekana na usipate kujulikana. Lakini sikiza, tukianza na Pastor Evans, ni hii ninachukua jioni ya leo kwamba jina langu, jina lako litajulikana kwa jina la Yesu Kristo. Yaani kwa njia nyingine, Bwana atakufanya jina lako lijulikane hata kwa wale ambao hawataki kukujua. Yaani ukichukua hiyo kwa nguvu na kwa ujasiri, ninaomba Bwana aanze kusafisha kila kutu kwa jina la Yesu. Nasema jina lako lijulikane. Lianze hata mahali umeolewa. Lianze hata mahali umeoa. Lianze hata mahali unakaa. Lianze hata mahali unafanya biashara. Jina lako Mungu alifanye lijulikane kwa jina la Yesu. Na sio lijulikane kwa mambo mabaya. Watu wa Kirambauti wasikutafute kwa mambo mabaya. Lakini Mungu afanye jina lako lijulikane kwa mambo mazuri. Kwamba kuna mama ameanzisha biashara na imeinuka. Waanze kusema tunaenda kwa duka ya mtu fulani. Hamujaisikia hiyo? Bwana asifiwe. Ukifika kwa duka ya mtu fulani, ukifika sijui town, kuna duka ya jina la huyo mtu inatajwa. Si hata wewe Mungu akufanye ujulikane kwa jina la Yesu. Usijulikane tu kwa vitina kwa kijiji. Usijulikane kwa maneno mengi na matukano na matuzi mengi.
Usijulikane kwa matendo maovu. Yule mama ni mwizi, yule mama ni kahaba, yule ndugu ni jambazi, yule mtu ni nani? Hapana, pia jina lako Mungu alifanye julikane kwa mambo mazuri. Ya kwamba kuna mama mmoja anajua kuomba, akikuombea tu mambo yanatendeka. Ya kwamba kuna ndugu fulani ambaye biashara yake inakimbia, yani Mungu afanye watu wakimbie kutoka mbali kuja kujua mtu anaitwa Pastor Evans ni nani, mtu anaitwa Josephine ni nani, mtu anaitwa Gladys ni nani. Yani Mungu afanye watu watoke mbali kuja kutafuta na kutaka kujua huyu mtu ni wa namna gani. Biblia inasema Yesu Kristo jina lake lilijulikana. Na siku moja Lazaro ambaye ni Zakayo ambaye ni mtosha ushuru akasema, ninataka nimjue huyu Yesu, namba 1 ni wa namna gani, anaonekanaje? Maana nimesikia sifa zake. Hebu sifa zako zijulikane na watu waanze kutafuta, hata na wakuu na viongozi na watu wakubwa waanze kutafuta huyu mtu ambaye tunaambiwa habari yake ni nani. Bwana asifiwe. Bwana afanye jina lako lijulikane kwa jina la Yesu. Nasema afanye jina lako lijulikane kwa jina la Yesu. Na hivyo hivyo nakutangazia kwamba kama jina lako limezikwa, kama jina lako limefunikwa, watu walikusahau kitambo, watu hawajakujua tena, watu hawana haja na kukujua, hata hakuna hata watu wengine wanapojitambulisha wewe, hata hakuna mtu ambaye anataka kujitambulisha na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninaomba Mungu akusaidie ya kwamba hata wewe utambulike kwa jina la Yesu. Pale unapokaa utambulike kwa jina la Yesu. Pale unafanya biashara hata kama ni ndogo itambulike kwa jina la Yesu. Na sio kwa mambo mabaya. Hapana, watu wasikuite yule mama wa kansa, watu wasikuite yule mama wa haraji, watu wasikuite yule ndugu wa kifua, watu wasikuite yule dada ambaye anakufa kifafa. Hapana, pia ujulikane kwa mambo mazuri. Halo, tumesoma maandiko imesema Ibrahim akaambiwa na Mungu, toka wewe katika nchi ya kwenu, toka kwa watu wa kwenu, na uende mpaka mahali nitakapokuambia, nami nitakufanya kuwa mtu mkubwa, na nitalikuza jina lako. Nitalikuza. Kukuza ni kulifanya likue, lijulikane, lionekane. Bwana asifiwe. Na kukubariki nitakubariki, nami nitawabariki wakubarikiwa, nao wakulaanio nitawalaani. Sikiza, jua kutumia hii Yesu Kristo, jua kutumia Mungu. Umeokoka, una Yesu, lakini haujui kutumia na Mungu, na Mungu ajivunii wewe, kwa sababu wewe mwenyewe umejificha, hautaki kuonekana, haujajitokesha, haujajitokeresha. Bwana asifiwe. Kweli utajulikana kama hujajitokeresha? Si ujitokereshe, anza kuuza hata nyanya, watu waseme, wacheke tu kwa sababu unauza nyanya. Siku mbili tatu waone umefungua ka kiosk. Siku mbili tatu watu waone umeandika hapo Josephine Supermarket. Yaani kila mtu akitoka Nairobi anasema tunaenda hapo. Bwana asifiwe. Mungu akufanye ujulikane, na kabla akufanye ujulikane, na wewe lazima ujiweke kwa position ya kujulikana. Hasa ukijificha nyumbani utajulikanaje? Hutaki kujitokesha kufanya chochote. Bwana asifiwe. Hata mimi I say nataka nifanye kitu ambacho katafanya watu wanijue. Praise the Lord. Kila mtu akipita anauliza huyu ni nani? Huyu naye ametokea wapi? Hello? Ndio hujajulikana, lakini Mungu anaendelea kukuandaa. Wakati atakutengeneza ukuwe sawa, watu watashangaa. Naongelesha mtu kweli ama wewe ulishakufa kitambo yuko hai? Bwana asifiwe. Unajua jina lako kujulikana. Sikiliza, watu wanajuaga jina linajulikana kwa mabaya. Ule mama mchawi, ule mama mwenda wazimu. Jina lako linaweza julikana kwa mambo mazuri. Linaweza julikana kwa mambo mazuri. Na wewe tafutaga vipi? Wewe unaona watu wanaendelea kutafuta masubscriber kwa mtandao. Watu wanaendelea kufanya vituko vituko ndio angalau waone kama watajulikana. Si ukue hata Zakayo wa mtandao. Bwana asifiwe.
Na unafanya kitu at least sio kitu kibaya, lakini kitu kinaweza fanya jina lako lijulikane. Kama hujajitokesha utatokeshwa na nani? Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi wiki hii nilienda hapo, nilipata kuna nyumba ingine inauzwa hapo town. Nikavaa suti vizuri na tai. Nikaenda nikawauliza hii ghorofa mnauza pesa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikapelekwa kwa maofisi zote za hapo ndani na sina hata shilingi. Ghorofa. Ma manager na ma secretary wako hapo, wanaangalia tai na kiatu wanajua hii mambo iko sawa. Alafu pia niliomba kwa ufunguo kagari. So natembea kila mahali, wanakuingisha, wanakuonyesha rooms, wanakuingisha, wanakuonyesha nini, wanakuonyesha kila kitu. Alafu wakasema inauzwa milioni 54. Sikufanya nilisema okay. Sawa sawa. Manager ako wapi? Mwenye anasimamia. Bwana asifiwe. Niona kama nampa check mara moja. Wakaniuliza na unafanyaga nini? Bwana asifiwe. Hapo wewe sema ninahubiri. Unatafuta kanjia tu kajina lako katafanya nini? Katajulikana kidogo. Halo? Bwana asifiwe. Sasa hiyo nasunguka sunguka naangalia tu, wanaona ukweli kabisa huyu amenunua. Na sina kitu. Yaani wewe unaona hata gari inauzwa hujawahi enda hata kuuliza bei kwa sababu unauliza kwa nini? Na una pesa. Hata network hiyo hakuna. Saa zingine enda muulize hii gari miguu yake iko sawa. Unaweza pata Mungu amefungulia milango hapo hapo. Ili jina lako na wewe lijulikane, lazima na wewe ujiweke kwa position ya kujulikana. Sio ujikunje, sio ujilalishe kwa nyumba, hapana. Na wewe jitokeshe Bwana. Toka mahali wanawake wengine wametoka. Toka mahali wafanya wengine biashara wengine wako. Sema amina. Halo? Zingine enda hata simama mahali. Unakaa ni kama unataka kuweka kitu hapo, unapiga hesabu. Watu najua lazima upate watu wawili wanakuja kukuuliza